Tena mtazamaji, baada ya mapumziko mafupi tumerejea tena ikiwa ni Jahara sehemu ya pili. Kama nilivyokuambia hapo awali, tutajadili mada inayosema nafasi ya mitandao ya kijamii katika kuinua wajasiriamali. Na studioni niko naye Shamsi Ramadhani, yeye ni mtendaji mkuu kutoka Duka Huru, ambaye anawasaidia wajasiriamali kupitia mitandao ya kijamii kwa kutangaza biashara zao mbalimbali ambazo wanazifanya. Lakini yeye atatuambia kiundani zaidi kwa nini Duka Huru, lakini pia Duka Huru ni kitu gani. Karibu sana Shamsi Ramadhani.
Asante sana.
Ulimwengu sasa unaelekea katika teknolojia na huenda wewe unafanya kitu cha tofauti sana kwa wajasiriamali.
Ndio.
Labda kwanza tueleze Duka Huru ni nini?
Duka Huru ni kitovu cha wajasiriamali wote, wadogo, wakubwa, wakati, kujiendeleza kitaaluma kuhusu teknolojia. Unajua teknolojia ina nafasi kubwa sana. Tizama, vijana zamani walikuwa wanaona kama kusoma lazima usome ili ukaajiriwe. Imagine sasa hivi kuna teksi za mtandao. Kwa hiyo teknolojia inatulazimisha tuishi mtindo huo. Sasa nani yuko hapa kuwaelewesha? Ndio Duka Huru.
Kwa nini wajasiriamali?
Wajasiriamali kwa sababu sasa hivi kila kitu lazima kiwe kina faida kama unavyojua. Kwa hiyo kutengeneza kipato, kujiendeleza, kwa hiyo lazima nidili kwanza na wajasiriamali ili kutransform kutoka kule walikokuwa wanapata kipato kuja kwenye mitandao. Kwa sababu kila mtu anachukulia mitandao ni sehemu tu ya kupeana habari zisizo na msingi na vitu kama vile. Kwa hiyo mimi nikatransform nikasema hapana, unaweza kutengeneza kipato kupitia hii teknolojia. Yeah.
Kimombo wanaita digital marketing, yani kwamba biashara kwa kidigitali. Wewe unajikita sana na wafanyabiashara wadogo na wakati. Labda tuambie kwa upande wa bidhaa, huenda mimi ni mama ntilie nikawa sina sifa ya kuhudumiwa na Duka Huru.
Duka Huru haichagui mtu yoyote. Unajua maana ya social media, yani mitandao ya kijamii, ni mfumo au penyezo wa taarifa. Kwa hivyo haichagui bidhaa. As long as una bidhaa yoyote, tunaweza tukakusaidia ukafikisha taarifa yako kwa walengwa wako unaowataka. Kwa hiyo haina uchaguzi kwamba huyu mama ntilie, huyu muuza magari, hapana. Wote tu tunataka wafikishe taarifa zao, jamii watambue kwamba sisi pia tunafanya kitu hichi.
Sasa nyinyi kama Duka Huru mnatumia njia gani labda kuwasaidia? Je, nyinyi kama nyinyi mnatangaza biashara zao ama mnawafikiaje ili kuhakikisha sasa wanapata yale madini ambayo mko nayo na mwisho wa siku waweze kutangaza biashara zao na watengeneze kipato?
Okay. Kila asilimia, unajua katika statistics zilitolewa mara mwisho, Tanzania tuko karibu milioni 60. Milioni 9 wetu na nusu wote tunatumia mitandao ya kijamii. Sisi tunachokifanya tumtangaze mtu. Tunamfuata kila mtu mwenye kifaa cha mawasiliano. Anayeweka kila siku internet ya bure anaichezea. Sisi tunaweza tunamtransform kutoka kwenye ile internet ya bure mpaka kuweza kutengeneza profile yake au ya CV yake ya kimtandao, ikaweza kumfanya yule ambaye anamtarajia kwa mteja akavutika naye. Kwa hiyo sisi hatumtangazi, tunampa maarifa na ujuzi na namna ya kujiweka kisahihi ili mtu yule mlengwa wake avutike aweze kupenda huduma yake.
Mnawafikia vipi sasa?
Humo humo kwenye mitandao.
Kwa na hata elimu unaitoa kwa njia ya mtandao pia.
Elimu tunatoa kwa namna tofauti. Kuna warsha, tuna njia za mitandao na kuna mfuate mtu mmoja mmoja.
Mtazamaji, hii inaweza kuwa ni elimu mpya kidogo, kwa sababu mimi nina simu yangu na ninaweka bando kila siku, lakini huenda kuna kitu ambacho sikifahamu humu ndani. Nilikuwa napitia pia akaunti yako ya Instagram, taarifa hazifiki kwa kitu kile ambacho wewe umekipanga.
Yeah.
Labda nataka kuwafikia wafanyabiashara au wajasiriamali 5,000, lakini ukatangaza leo nina warsha, wakaja labda 100.
Okay, kwenye kufikia watu tuna modi tofauti. Niliposema kuna warsha, kuna vikundi vya kwenye mitandao labda WhatsApp groups, na tuna mmoja mmoja. Nilimaanisha hivi, tunavyoweka sisi tunajitangaza kwenye mitandao kwa sababu tunawataka wanaotumia mitandao. Hatuwezi tukaenda kwenye sehemu ambako hata mtandao kupata ni wa shida, alafu tukaanza kusema tunataka tuwafundishe mtandao. Hatutakuwa na logic yoyote. Kwa hiyo tunataka wale wale wanaotumia mtandao waone sisi tunachokisema, akiwa na shida na kupata huduma zetu, either wataandaa warsha wao wenyewe na kutualika sisi, either wataandaa kikundi cha watu cha kuja kufundishwa, Aidha atataka mmoja mmoja. Kuna mwingine anakuambia mimi nataka unifuate, ni unieleweshe, nielewe vizuri, kwa sababu kila siku ninatumia labda Instagram, labda Facebook, labda WhatsApp, lakini hebu nieleweshe vizuri. Kwa hiyo nitamfuata mmoja. Mwingine atakwambia sisi tuna kikundi chetu, labda kama Arusha tulitoka juzi, walikuwa na warsha kina mama ujasiriamali na kumuinua mwanamke. Kwa hiyo tulienda nao kuwafuata, walikuwa na warsha yao, tukawafundisha wao kama kwenye warsha yao wao walioandaa wenyewe.
Mm.
Na kuna pia tuna WhatsApp groups ambazo kuna watu wanakuja mmoja mmoja, tunataka sisi tuelewe vizuri vizuri vizuri. Kwa hiyo tuna WhatsApp groups ambazo tunaweka watu, tunaanza nao taratibu taratibu na mpaka wanakuja kuelewa.
Mitandao ya kijamii kwa sasa ni mingi sana. Instagram, Twitter, Facebook, mingi sana. Nyinyi mmebezi sana katika mtandao upi?
Sisi tunafanya yote, ila sasa kuna ile ambayo inakuwa ina matokeo haraka haraka, ina impact kwenye kuleta faida kwa mtumiaji. Kama Instagram ina matokeo makubwa. Unajua kwenye walioko active Instagram ni milioni 4,500,000 sasa hivi. Walioko active Facebook milioni 4,600,000, inakwenda milioni 4,700,000. Simaanishi wote hawa ni walioko active wako na mara kwa mara. Lakini tukirudi kwenye kifaida wa Facebook na Instagram, wa Facebook wengi sana wanakuwa labda wako shule, labda ni watu ambao hawajakaa bado kama wateja, hawajakuwa labda na mahitaji yale. Ila huko Instagram kuna watu ambao ni public figures, kuna brand kubwa kubwa, kuna watu ambao tayari wanajua nini wanakifanya kwenye mitandao. Kwa hiyo sisi tumetumia Instagram sana kwa sababu ni njia rahisi ambayo ukiona watu wana interact, ukikuta watu 10 wameshika simu utakuta 7 wao wako kwenye Instagram. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ambako wanaweza ukajitangaza ukasema jamani, mimi sasa napika chakula, niko China, watu wakakuelewa, wakakufuata kirahisi. Hapa
Mhm. Twitter.
Twitter tunafanya, lakini kama nilivyosema gawanya. Facebook nimesema watu gani, Instagram watu gani. Twende Twitter.
Nitaka kufahamu Twitter kuna watu gani?
Okay, Twitter pita akaunti 10, 7 utakuta za viongozi.
Mhm.
Alafu 3 zilizobaki ni brand.
Mhm.
Kule huwezi kwenda kumwambia nampika Mlimani TV.
Huwezi.
Lazima ujue ku category.
Aha. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho, yani moja ya faida kubwa ambayo nyinyi mnayo ni kwamba mmetambua ukubwa wa soko uko wapi.
Yeah. Ndio.
Kabla hatujasonga mbele, swali la kizushi, kuna Instagram kuna mambo mengi sana, kuna hizi kurasa za udaku, umbea na vitu kama hivyo, na wao wako kundi gani la wajasiriamali? Maana ukiwasikia watu kama kina Karima Stories, sijui akina Jay Maudaku wanakuambia hey, mimi ndo nakula na hii ndo biashara yangu. Wao nao mna target kuwapa semina kama hizi?
Sisi hatumbagui mtu yoyote.
Kwa nao wale ni
Wakitaka sisi tunafanya kazi na mtu yoyote. Kwa hiyo wao wakitaka pia kuelewa vizuri, unajua kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana ambavyo sisi tunavichukulia vya kawaida.
Ehe. Mhm. Mhm.
Mfano, mitandao ya kijamii ni biashara zinazofanya kimataifa. Na ili ufanye biashara kimataifa kuna kitu kinaitwa standard, business standard, zile international business standards. Yaani kuna zile standards za kimataifa. Alafu ukishafikia zile standard kuna kitu kinaitwa community guideline.
Mhm.
Ni sheria kabisa na ziko by law. Hairuhusiwi kumkashifu mtu, kuleta uchochezi wa kisiasa, kutumia brand ya mtu, slogan ya mtu, hashtag ya mtu, kutumia nembo au chapa ya mtu.
Mhm. Mhm.
Sasa sisi pia tunawasaidia hichi kitu. Ndio maana kuna ambao tayari wameshaathirika sasa hivi, ametumia chapa za mtu, akaunti ya Instagram imefutwa kabisa.
Mhm.
Imefutwa au anafungiwa hawezi kufanya matangazo.
Mhm.
Kwa hiyo sisi pia tunasaidia kile. Kwa hiyo hata hao wanaofanya pia kama kina au waliosema kina Keri kina nani, wao pia tunaweza tukawapa elimu kama hii kwamba nini cha kuzingatia.
Mhm. Sasa mpaka saizi mmeshawafikia wajasiriamali wangapi na mwitiko wao ukoje?
Tumefikia wajasiriamali sio wengi sana ila wengi, na mwitikio ni mzuri sana kwa sababu kama tumezipiga steps sasa hivi tumetoka Tanzania tumeshaanza kwenda Kenya na South Africa.
Mhm. Mhm.
Ina maana mwitikio umekuwa sio Tanzania pekee yake, tumeitika sehemu nyingi sana.
Hongereni sana.
Shukrani.
Kwa hiyo kwa idadi bado hamjajua, lakini ni wengi.
Idadi ni nyingi, lakini sio katika target. Yaani let's say kama ni 100 kwa 100 tumeshafikisha juu ya 60.
Mhm. Sasa kwa mfano mtu umemtangazia kurasa wake, ameshajua namna ya kutumia, inakuwaje kuhusu kuwafikia watu yeye kama mjasiriamali?
Okay, sisi tena nikukumbushe tena tumtangazie.
Mm.
Sisi tuna, let's say wewe una kifaa cha, una simu yako.
Mhm.
Hiyo simu yako una account yako ya Instagram, lakini unaposti picha za kawaida. Sisi tunakupa tu mfano kwenye account yako hiyo Pale kwenye bio kuna maelezo yanakuwa pale, biography.
Mhm.
Unaweza ukaandika mimi ni mwanasheria, nina hichi na hichi na hichi na hichi, sina fahamu.
Mhm. Mm.
Ukaweka profile picha yako smart.
Mm.
Alafu kwenye account sisi tunakupa mbinu sasa. Kuna picha unazopost, mfano hivi ukiwa mwanasheria kwenye mtandao alafu kaanza kuposti, ukipata ajali cha kuzingatia cha kwanza hiki na hiki na hiki kupata haki zako.
Mm. Mm.
Ukipoteza kifaa chako wakati unatoa taarifa kitu ufanye hichi na hichi na hichi. Watu wangapi watakuwa wanakufuata? Watu wangapi wana shida ya sheria?
Mm.
So from there unaona hiyo account yako inakuwa kama vile haihitaji pesa, lakini kesho kutwa itakuwa inasema nipe pesa, nipe pesa.
Mhm.
Kwa hiyo utaingiza kipato. How? Ukianza kupost vile vitu, kuna mtu atakupigia simu sasa. Habari, nimeona umeandika hapa kuhusu hivi na hivi. Mimi juzi nilishindwa nikadai haki ikashindikana. Unaambia kuna taratibu za kufuata, naweza nikakupa taratibu, ila utagharamika.
Mhm.
Haupati kipato.
Umepata. Kwa hiyo hiyo ndo target yenu.
Yeah.
Sawa, sasa utakuta mwingine ana akaunti yake, mmeshamuelekeza hivyo, lakini ana wafuasi wachache.
Hatuangalii wafuasi.
Mhm.
Unajua kuna watu ambao wanatumia mitandao. Sijajua wewe mmoja wapo au wengine. Kuna mtu anatumia mtandao sasa hivi. Yeye akija kwenye akaunti yako ataangalia, atasoma, atafaidika, anaondoka. Hai-interact ku like, comment wala kufanya chochote.
Mhm.
Kwa hiyo wafuasi hawamati sana kwenye biashara.
Mhm.
Kuna watu kama Alibaba hana wafuasi kushindana na Kilima Story, lakini Alibaba anafanya biashara dunia nzima inamjua. Kwa hiyo sio wafuasi.
Mhm. Labda faida sasa wanazopata wajasiriamali baada ya kuelimishwa namna ya kutumia mitandao hii ya kijamii na vitu kama hivyo.
Okay. Faida wanayoipata ya kwanza, sasa hivi kuna ubize sana, pilika zinakuwa nyingi mjini.
Mm.
Ukifungua duka lako let's say Sinza au Kijitonyama, mtu anafanya kazi Posta, anaishi Kigamboni, hawezi kuja Sinza. Yaani kuna kile sentence wanasema wafanya biashara, walk-in clients. Kuna wale client wanapita tu dukani kwako wanaingia. Sasa hivi wale hawako.
Mhm.
Kwa hiyo faida tulioileta kwenye wajasiriamali, tumewasaidia kuwafikia wale wateja wa Arusha ambao walikuwa wanawataka na hawezi kufika dukani kwake. Taarifa zake zimefika kule, bidhaa zake zimeonekana Arusha. Kwa hiyo ni rahisi wale watu kufanya mahitaji, kuomba bidhaa zake au kuzinunua kupitia mitandao.
Mhm. Mhm.
Ninaposema wafuasi hawamati, namaanisha hivi: kila anayetumia mitandao kuna matangazo yanayoona hata kama wale watu hawajui, inaitwa sponsored ads.
Mm.
Yale sponsored ad yanadhaminiwa na wao Instagram wenyewe au Facebook wenyewe au Google wenyewe. Wanalipa, kuna kiwango cha pesa wanalipa. Ukishalipa kuna idadi ya watu wanakuambia kwa pesa hii itaona idadi hii. Sasa yale matangazo hata ukiwa na mfuasi mmoja, ukifanya yale matangazo inafikia let's say watu 30,000 mpaka 53,000 na una mfuasi mmoja.
Kwa maana hiyo linahitaji elimu pia hili, na ndio maana Duka Huru mpo.
Ndio maana tuko Duka Huru.
Mtazamaji, bila shaka umepata kufahamu Duka Huru ni nini na wamejikita hasa katika kitu gani. Kwa upande wa wajasiriamali huenda ni sehemu sahihi sana ya kutanua masoko na watu ambao wanaweza kufikiwa na bidhaa zako. Lakini kama Shamsi alivyotuambia hapa, hawajihusishi na wajasiriamali peke yao, lakini hata mtu binafsi, hata mtu ambaye una elimu yako, umesomea kitu fulani, wanakufundisha ni namna gani unaweza kupakia vitu katika mtandao wako wa kijamii ili tu uweze kuwafikia watu wengi, watu wajue unafanya nini, lakini kwa namna hiyo pia unaweza ukapata kipato. Swali la msingi sana. Elimu hii mnaitoa kwa gharama gani?
Gharama zetu zinazingatia tu kama nilivyosema, kuna watu nafanya nao kazi ni wakubwa sana, kama nimtaje mmoja, let's say Mariedo Cosmetics, yule ni mkubwa sana kwa sababu ana hotels, ana nini, Vodacom.
Mm. Mm.
Lakini pia tuna mtu tunafanya naye kazi, mtu kama mmoja, labda Joseph au Janet.
Mtu wa kawaida kama mimi. Mhm.
Kwa hivyo tuna gharama kulingana na mtu. Tunakupa uchague, tukifuata mwenyewe au tuandae warsha tuje, au mjiandae kama kikundi tuje, au uingie katika madarasa yetu ya Instagram, ambapo gharama zipo kuanzia 10,000, 35,000, 50,000, 100,000 mpaka 600,000.
Mhm. Mhm. Inakuwaje sasa? Maanake kwa sasa mtazamaji anayetazama anataka kufahamu kwanza namna ya kukufikia wewe, lakini pia namna ya kujiunga labda na hayo madarasa ya Instagram.
Okay. Darasa kila baada ya wiki mbili au mwezi tunakuwa tumemaliza darasa la WhatsApp.
Mhm.
Kuna WhatsApp madarasa tuna watu wengi wanaingia, ambako kiingilio ni shilingi 10,000 tu, kila Mtanzania anaweza.
Mhm.
Pale tunaanza kufundishana kuanzia kuipanga page. Unajua sio kila page mtandaoni unaweza kununua bidhaa.
Mm.
Yaani kuna ingine unaingia tunasema huyu hayuko serious. Kwa hiyo tunakufundisha kuanza kuipanga page yako iwe na muonekano wa ile thamani ya ile unaoitaka. Kisha tuende kwenye haya matangazo za sponsored, tunaelekezana kule kule. Haya matangazo sponsored ni complicated kidogo kwa sababu yanataka mambo ya banking, yanataka mambo ya, yani kuna settings za kufanya, kuna sheria za kuzifuata. Kwa hiyo haya ndio maana darasa lake linakuwa mwezi mzima.
Mhm.
Alafu pia kuna wale ambao wanataka, naona darasa sitaelewa, nataka nikufuate face to face tuonane. Kwa hiyo mimi na urahisi, mimi sisi tunakaa tunafanya vile mtu anataka.
Mhm.
Mtu hata akisema niko Bunju tunakuja, tunakubaliana, tunafuata.
Mhm.
Yeah, kwa hiyo tunaweza kukufuata, gharama ni tofauti pia.
Mhm.
Alafu kuna warsha, kuna watu ambao labda ni wana kikundi cha wajasiriamali au wana biashara wanazifanya kwa pamoja, wale wanaweza kandaa kikundi na wakatuita. Ni yani ni mtu tu alivyo mwenyewe wepesi wake anavyotaka.
Mhm.
Sisi tuko flexible.
Kuna mtu saizi amevutiwa na hiki kitu ambacho mnakifanya na anatamani kukufikia, kuwasiliana na wewe, anakupataje?
Yeah.
Lakini pia ukurasa wako wa Instagram unapatikana kama nani, labda mtu aweze kupata maelezo ya ziada aweze kukufikia.
Okay, ukurasa wetu wa Instagram unajulikana kama Duka Huru. Hakuna neno la ziada, Duka Huru. Na Duka Huru ni moja, tunashukuru.
Hakuna jingine.
Kuna Duka Huru. Na kimawasiliano ni namba iko masaa 24 iko active.
Mhm.
Ni 0783 82 00 03.
Mhm. Ungeitaja mara mbili, huenda kuna mtu amepitwa na namba moja.
Okay. Ni 0783 82 00 03.
Mhm. Changamoto labda katika kutoa hii elimu, unapata changamoto gani?
Changamoto ziko hivi, mitandao hii ukivunja sheria wanakufungia.
Mhm.
Sasa changamoto ni mwamko wa sisi wa Tanzania. Unajua ukienda kwa wenzetu Ulaya, ukikuta msanii au mtu yote anafanya ukorofi mtandaoni, ushenzi ushenzi au nini, ni kutengeneza kipato.
Mhm.
Sisi wa Tanzania tujuage. Yaani tukiona labda msanii kule Ulaya labda kaenda akafanya kitu kio, wale wanatengeneza attention ili kupata kuweza kupenya kwenye jamii, lazima utafute kitu cha kuifanya jamii kusikilize.
Mm. Mm.
Sasa wale wanafanyaga matukio kama haya, sisi tunayafanya matukio bure au tunafanya show off za bure.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo changamoto
Tunatafuta kiki.
loko ni kwamba kila mtu anataka afanye jambo lake au anakosea sheria zao, akifungiwa anamgeukia, anatugeukia sisi, anaona kama sisi hatufanyi kazi Instagram wala Facebook wala Google wala YouTube. Sisi ni Watanzania kama nyinyi, ila tunawapeni knowledge tu ya kuelewa hii mitandao inataka nini. Sasa changamoto ni wengi wanatucomplainia sisi. Nishakwambia usiandike iPhone, uza tunauza simu kuanzia brand zote hivyo na hivyo. Ukiandika iPhone, mwenye iPhone ana claim.
Mm.
Ana online, claim online copyright. Akili claim online copyright anatuma email. Ni ile ni attorney order. Ikienda kwenye Facebook, Facebook wanakufuata wewe. Either wataidisable account yako ya matangazo au wataifuta Instagram account yako.
Mhm.
Sasa ikifutwa,
Ndio basi tena ushapoteza biashara yako.
yeah.
Mtazamaji, niko naye Shamsi Ramadhani kutoka Duka Huru, yeye ndo mtendaji mkuu ama mkurugenzi mkuu, wanaita CEO wa Duka Huru. Umezungumzia kitu cha mwamko kwa Watanzania, lakini huenda pia na makabila yanachangia. Wachaga mnafanya sana biashara, sijajua labda ni meno yako tu umeishi kule au wewe ni Mchaga original kabisa.
Mbona umeassume ni Mchaga, hujaniuliza?
Ndio maana nimekuambia sijajua, kwa sababu nimetazama meno nikafikiria kwamba Wachaga ni wabunifu sana wa biashara kwa sababu wanapenda pesa.
Mi babangu na mama wamechanganya. Baba ni mgeni, mama ni Mchaga.
Basi ndio maana asili lazima. Kwao tuambukizeni na sisi basi tuwe na mwamko nguvu ya ushawishi kwa upande wa mitandao ya kijamii.
Taratibu. Taratibu.
Mtazamaji, tumezungumza mengi sana kuhusiana na mitandao ya kijamii, ni namna gani unaweza kupakia matangazo yako, ni namna gani unaweza Kutengeneza wasifu wako katika mtandao wa kijamii ili tu ukurasa wako uweze kutembelewa na watu wengi. Lakini pia kama alivyotuambia, ukiangalia kwa mfano Instagram, kuna yale matangazo ambayo yanakuwa yanadhaminiwa na watu wenyewe wa Instagram. Hivyo wao wanatoa elimu ni kwa namna gani unaweza kupata huduma hiyo, lakini pia ni kwa namna gani unaweza kuweka ukurasa wako vizuri ili uweze kuendelea kujiingizia kipato. Tuwazungumzie vijana kwa dakika moja.
Okay.
Vijana saizi wanalia sana na changamoto ya ajira, na huku kwenye Duka Huru hii huenda ikawa ni platform nzuri sana kwao ili kuwaweze kujikwamua kwa kujiajiri kama wewe hapo Duka Huru ulivyofanya. Bila shaka umetengeneza ajira kwa vijana wengine. Labda una kitu gani cha kuwashauri vijana ili waweze kutumia vizuri simu zao janja na mitandao ya kijamii?
Okay. Unajua hata mimi na wewe tukipewa mamlaka watu milioni 60 kila mmoja umpe mahitaji yake.
Always.
Serikali pia haiwezi kuajiri kila mtu. Wala hamna taasisi itaajiri watu wengi kiasi hicho. Na hata walioajiriwa hawezi kupata mahitaji yako yote. Utasema tu mshahara nakidhi mahitaji, lakini kwa shingo upande. Lakini si kitu ulichonacho, elimu ulionayo, kuna watu wengi wana mahitaji nayo. Kama nilivyotoa mfano mambo ya sheria. Watu wengi sana tujui sheria zetu, hata mimi sijui sheria zangu. Sasa kwa nini wewe unaisoma sheria au uliosoma sheria usianze kutumia mtandao wa kijamii ukaanza kutupa maelezo kuhusu sheria? Kuna sheria ambazo hazikuharibu wewe kama mwanasheria, zinaweza zikakupa tu kuongeza thamani kwenye jamii. Kwa hivyo vijana wengi nimewatengenezea ajira na wengi wengi sana na hivyo wamepata kipato kwa kufanya mambo mtandaoni. Wengi wengi wengi, hata sisi kutoa mifano ni wengi. Kwa kuwa transform kutoka pale walipokuwa wanahisi kutengeneza CV kwenda kuajiriwa mpaka kuitengeneza CV kwenye mtandao na kupata kazi. Mfano mwingine amesomea ufundi, tueleze kwa nini ukiwasha gari, ukichomeka ufunguo kwenye gari kuna taa inawaka ile inaitwa check engine. Ile taa inawaka kwa sababu sensor mbovu au sensor imepata hitilafu au imeingia uchafu. Tufundisheni. Kila mtu anatumia gari, tufundisheni vitu vya usalama kwenye gari. Kwa nini kompyuta inapata moto sana? Umechomeka vitu vingi, umechomeka flash, umechomeka nini, unaichosha. Kwa hiyo chomoa inaweza kupata moto, inani kafa. Tufundisheni kuanzia pale. Tutawahitaji tu. Lakini ukiandika CV unakaa nao unasubiri. Ile CV kumbuka unaiona wewe na Mungu wako.
Tatizo linakuja hapa, kuna ule mtazamo kwamba vijana wengi au idadi kubwa ya Watanzania ambao wanatumia simu janja, akiingia kwenye mtandao wa kijamii anapenda kusoma vile vitu soft soft, udaku udaku nini, lakini akiona mtu pale umemshukia aya pale umemwandikia sijui nini nini, mtu anaona uvivu. Labda mna mtazamo gani kuwafundisha hawa watu ili kutengeneza hizi vitu ziwe soft kulingana na mindset za hadhira ambayo wanatamani kuifikia?
Okay. Sisi sasa tumekuwa kwa sababu hiyo. Kila mtu anaweza akachukua mtandao akafanya na mimi ninachokisema. Ila Duka Huru ina focus kwenye mindset ya Mtanzania. Ndio maana sisi tunachopost kinaeleweka. Sasa sisi pia tunaweza tukakutransform wewe kwa unachokipost kinaeleweka.
Nimeona jana ukiangalia tu kale kaposta kwanza jinsi kalivyokuwa kame designiwa, unatamani nisome kitu gani kimeandikwa humu ndani.
Yeah. Inaeleweka. Yeah. Yeah.
Muda nao sio rafiki. Shams, shukrani sana kwa kuungana nasi katika Jahara.
Yeah.
Labda kwa nusu dakika tuambie wito wako kwa jamii kuhusiana na mtazamo wa mitandao ya kijamii na matumizi yake kwa ujumla.
Okay, na mitandao ya kijamii unaofanya biashara wana sentensi ya kusema kwamba tumeshakuwa wengi tunafanya matangazo. Na ambao hawajaingia wanasema sitaeleweka. Sio kweli. Hatuko wengi kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo tuko milioni 60. Milioni 9.5 tu ndo tunatumia mitandao ya kijamii. Na milioni 4,500,000 na Instagram, milioni 4,600,000 ni active Facebook. Kwa hiyo karibu milioni 40, 50 haitumii mitandao ya kijamii. Umeshawafikia wangapi? Oh, Instagram kuna wafanyabiashara wengi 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 sana. Alafu wateja wameshakuwa wachache. Katika ule uchache wao, wewe umeshafikia wangapi? Kwa hivyo bado fursa ni nyingi na watu wengi wanataka kupata kile ulichonacho wewe. Yeah. Either ni habari, either ni nini, tuelekeze vile vitu taratibu. Yeah.
Shukran sana mtazamaji, niliungana naye Shamsi Ramadhani toka hapo awali na mpaka sasa tunavyohitimisha kipengele hiki cha Jahara. Nikushukuru wewe kwa kuungana nasi kuanzia hapo awali mpaka wakati huu. Kesho nayo siku, kwa heri. Mimi ni Imani Henrick.